Asante sana. Mheshimiwa Grace Kiwelu dakika 10, atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mollel. Mheshimiwa Pauline Gekul ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na nimshukuru pia Kubenea kwa kunipa dakika zake 5. Nianze kwa kuunga mkono maoni ya kambi ya upinzani ya rasmi bungeni, lakini na yale maoni yaliyotolewa na kamati yetu ya ardhi na maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, nianze na upatikanaji wa fedha katika wizara hii muhimu sana katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ucheleweshwaji au kutokupelekwa kabisa kwa fedha za maendeleo katika wizara hii. Wachangiaji wengi wameonyesha umuhimu wa wizara hii, lakini Wizara ya Fedha imekuwa haipeleki fedha za maendeleo na kufanya miradi mingi ya wizara hii kushindwa kutekelezeka kwa wakati, na miradi mingi imekuwa ikitegemea wafadhili. Kwa hiyo tumuombe Waziri wa Fedha kuhakikisha kabisa zile fedha tunazozitenga hapa ndani ya Bunge ziwe zinapelekwa kwa wakati ili kuisaidia wizara hii iweze kufanya vizuri zaidi. Amesema kakaangu Mbatia hapa kwamba ili ng'ombe aendelee kutoa maziwa mengi ni lazima alishwe vizuri. Kwa hiyo tunaomba fedha hizo ziwe zinakwenda. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yetu imekuwa ikifanya ziara mbalimbali katika taasisi zilizoko chini ya wizara hii, lakini kwenye hifadhi zetu na hata misitu. Tumekutana na changamoto mbalimbali, mojawapo ni uhaba wa watumishi katika taasisi hizo, na moja kubwa ni askari wale wa wanyamapori. Mheshimiwa Spika, tunajua ukubwa wa hifadhi zetu na misitu, hivyo tuiombe wizara sasa ihakikishe kwamba inaajiri askari wengi ambao watakwenda kuhakikisha wanalinda mali zetu, wanyama wetu na rasilimali zote zilizomo ndani ya misitu yetu. Lakini yapo malalamiko ambayo tumepata kutoka kwa askari hawa wa jeshi usu kwamba kumekuwa na utofauti wa malipo kutoka kwa askari wa jeshi usu wa TAWA, TANAPA, Ngorongoro na TFS. Kumekuwa wanalipwa pungufu, posho na wengine mishahara. Tunajua kazi wanazofanya ni kubwa na wanafanya kwenye mazingira magumu wote. Kwa hiyo tunaomba sana wizara ihakikishe askari hawa wetu wote wanalipwa sawa sawa, yani kusiwe na tofauti za mishahara wala posho, kwa sababu kazi wanayofanya ya kulinda rasilimali zetu ni kazi kubwa sana. Lakini upo upungufu wa magari. Tunajua mbuga zetu zilivyo kubwa, lakini pia miundombinu yake si mizuri. Magari yaliyopo kule ni machakavu, inafanya utendaji kazi wao kuwa mgumu sana. Kwa hiyo tunaomba wapate magari ya kutosha na vifaa vingine. Lakini wana uhaba wa nyumba za kukaa. Wanafanya kazi lakini nyumba za kukaa hawana, na wanakwenda kupanga mbali na maeneo yao ya kazi. Tunaomba basi nyumba wajengewe, na kama inashindikana basi wapewe house allowance ambazo zinaweza kuwasaidia wao kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nisemee swala la migogoro ya mipaka. Swala hili Mheshimiwa Naibu Spika limechukua muda mrefu sana na migogoro bado tunaendelea kuiona. Jana Waziri Mkuu amejibu swali kwamba ile taarifa ya zile wizara 8 imeshapelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwa hilo. Lakini tunaomba taarifa hii basi itakapofanyiwa kazi na kurejeshwa kwa ajili ya kuanza kutekelezwa, wawashirikishe wawakilishi wa wananchi wa bunge pamoja na madiwani wa maeneo yale ili kuondoa migogoro hiyo, kwa sababu ikifanywa kimya kimya migogoro hii haitaisha na itaendelea kwa muda mrefu. Na kwa sasa tumekuwa tukiona kauli nyingi nzuri zinatolewa na matamko mazuri kwa wananchi, tunaomba yakatekelezeke, yasije yakawa ni ya kisiasa kwa sababu tunakwenda kwenye chaguzi. Tunaomba haya yakafanyike, yafanyiwe kazi vizuri, wananchi wetu waondokane na hii migogoro ya mipaka kila wakati, tupunguze vifo kwa wananchi wetu. Lakini pale kwa askari niongeze jambo moja. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tulikwenda kwenye kuhitimu kwa hawa askari wa jeshi usu, tuliwaomba kwamba pamoja na mafunzo yote wanayopewa, lakini wao wanatimiza wajibu wao, wasionee raia kupiga raia bila sababu, kwa sababu kumekuwa na malalamiko maaskari hawa kupiga wananchi wetu bila sababu. Niwaombe sana wasimamie maadili ya kazi zao. Lakini lingine ambalo tuliliona na imesemwa kwenye taarifa yetu ya kamati na ya kambi ya upinzani ni kuhusu migongano ya sheria zilizopo.
Mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, ni sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999, sheria ya vijiji namba 5 1999, lakini sheria ya wanyamapori na ile sheria ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yetu tumefanya ziara mbalimbali kwenye hifadhi zetu na tumeona sheria ya madini inaweza kutoa kibali cha kuchimba madini kwenye eneo lolote. Tulipita kwenye hifadhi ya Manyara, tulikuta mwaka bunge lililopita yapo machimbo, watu wanachimba kule, na hii ni hatari sana kwa watumishi wetu wanaofanya kazi kwenye hifadhi hizo, lakini pia kwa wanyama wetu. Mashimo yale ni makubwa sana, yanaweza kuleta athari kwa wanyama wetu. Kwa hiyo niiombe serikali, serikali hii ni moja, sheria hizi zimetungwa ndani ya nchi hii, basi ikae kwa pamoja kuhakikisha wanapitia sheria hizi ili kuondoa huo mgongano uliopo katika sheria hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee swala la biashara ya viumbe hai. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili limechukua muda mrefu sana toka 2016, huu ni mwaka wa 4 sasa. Wafanyabiashara hawa walizuiwa, wakasema wanaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wataweza kupangiwa ili kufanya biashara zao vizuri. Lakini juzi naibu waziri alipokuja kwenye kamati yetu alituambia kwamba biashara hii imepigwa marufuku. Mimi niendelee kuiomba na kuishauri serikali kwamba wafanyabiashara hawa walifuata taratibu zote zinazohusika, walikata leseni, wamelipa kodi na walishakamata wanyama hawa, wameingia gharama ya kuwatunza. Mimi niombe, inawezekana wako wahalifu wachache walioingilia biashara hii na kufanya wengine kuzuiliwa. Na wanyama ambao tunawazungumzia sio wale wanyama wakubwa kama tembo, twiga na swala, kama wale waliosafirishwa kwenye uwanja wa Kia wakati ule. Mimi nawazungumzia na waliokuwa wanasafirishwa ni nyoka, mijusi, ngedere, kenge na vipepeo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wanyama hawa kama hawatavunwa itakuwa ni hatari sana hapo baadaye kwa taifa letu, kwa sababu hawa watatuletea athari kubwa sana. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri kubadilisha maamuzi ambayo ameyafikia na kuruhusu wafanyabiashara hawa kuendelea na biashara hiyo, na wale waliokosea basi wachukuliwe hatua za kisheria. Hakuna anayekubaliana na kusafirisha wanyama hao wakubwa nje ya nchi, lakini hawa wengine wadogo wadogo ambao wanaweza kuleta madhara hapo baadaye waweze kuruhusiwa kuendelea na hiyo biashara, kwa sababu tunajua hawa walilipa kodi na walifanya taratibu zingine zote, na haya ndio maisha yao. Wengine wamekopa, wanasomeshia watoto, kwa hiyo kuwafungia tu hivi hivi sio sawa. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine nilotaka kulisemea ni kuhusu lile ambalo limezungumziwa kwenye kamati yetu kuhusu TANAPA, tozo nyingi sana. Tunaiomba serikali kuliangalia shirika hili la TANAPA, limekuwa likifanya kazi nzuri kusaidia wananchi wetu, lakini limekuwa likirundikiwa kodi nyingi, na juzi zimeongezewa tena hifadhi nyingine 5. Kwa hiyo kuziendesha itakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuiombe serikali, tuiombe Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba wanaliangalia shirika hili la TANAPA ambalo limekuwa likifanya vizuri. Lakini lingine ni lile la TFS kuwa mamlaka. Wamesema wenzangu, jukumu la TFS tunalijua, linalinda misitu yetu, lakini ni vizuri sasa kuifanya iwe mamlaka ili iweze kusimamia sheria zake na kufanya maamuzi kama inavyofanya shirika la TANAPA. Ili nalo liweze kufanya vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba ikafanyike hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nimpongeze waziri pia na naibu wake kwamba wamesema wajumbe wenzangu kwamba mwanzo wizara hii ilikuwa ikija mbele ya kamati ilikuwa ina mambo mengi, lakini wameweza kutekeleza maagizo ya kamati, wanakwenda vizuri. Niwapongezeni sana, lakini yale yote tuliyoyasema kwenye kambi ya upinzani na yale ya kwenye kamati yetu tunaomba muhakikishe mkayafanye vizuri, na hususan kwa yale posho kwa maaskari wetu pamoja na mishahara yao mkaiboreshe, kwa sababu hawa wanalinda rasilimali zetu. Ni vizuri wote wakalingana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru.
Asante sana. Nilikuwa